Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Diamond Platnumz anakuambia anaenda kuandika historia siku ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Nimekuwa nikikukumbusha sana hii tarehe, lakini kuna baadhi ya watu huwa wanasahau. Sasa naomba nikupe njia rahisi kabisa ili tarehe hiyo ikifika upate kile ambacho unahitaji kukipata. Jamani, tarehe hiyo ni utolewaji wa tuzo kubwa kabisa barani Afrika. Nazungumzia tuzo za MTV Africa Music Awards maarufu kama MTV Mama. Zitaenda kutolewa tarehe hiyo. Hizi jamani ni tuzo kubwa barani Afrika. Huwezi ukazilinganisha hata na zile sijui Africa Music Magazine Awards, huwezi ukazilinganisha na zile sijui African Entertainment Awards USA na tuzo nyingine kadha wa kadha. Hizi ni tuzo kubwa barani Afrika. Zilipotea tangu mwaka 2016, ndio ilikuwa mwaka wake wa mwisho kutolewa. 2017 zikuwepo, 18 hazikuwepo, 19 zikuwepo, 20 hazikuwepo, zimerejea 2021. That's why unaona kila mtu ana hamnazo kweli kweli. Ukishinda hizi tuzo we ni mwanaume, inabidi ujipige kifuani alafu useme mimi ni mwanaume. So zimerejea kwa mara nyingine tena na zitatolewa tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021. In short, itakuwa ni siku kuu kwa wapenda burudani wote barani Afrika. Kila mtu amekaa mkao wa kula. Sasa ili usipitwe na chochote kile ambacho kitatokea tarehe hiyo, inabidi usubscribe YouTube channel hii ya Middle Simba, alafu turn on post notification. As you know, mi huwa nafikisha taarifa on time kabisa, so mzigo utakofikia on time kabisa siku hiyo. Jamani, nitakuwa live na maisha. Diamond Platnumz anakuambia anakwenda kuandika historia tarehe hiyo 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Andike historia ya nini sasa? Au ameshajua tayari anashinda tuzo? Sio masuala ya kushinda tuzo wala masuala gani hayo hatuyajui kwa sababu bado hatujajuzwa, lakini amechaguliwa kutumbuiza kwenye sherehe za utoaji wa tuzo hizo siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021, na atatumbuiza kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Kozi mzigo wote utakuwa visual, yani performance zote za wasanii wote ambao wamechaguliwa zitakuwa visual, zitakuwa ni visual performance kuanzia Diamond Platnumz, WIZKID pia amechaguliwa, lakini host pia wa siku hiyo atakuwa ni host wa tukio hilo kubwa jamani la kihistoria atakuwa ni DJ Khaled all the way kutoka huko nchini Marekani. So tutegemee DJ Khaled atamtambulisha au atamleta nguli wa muziki wa Bongo Flava aje kuperform au tushuhudie performance yake siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Jamani, kwa wale ambao hawamfahamu huyu mwamba, ila sidhani kama kuna mtu amfahamu DJ Khaled. Ni timeka wa ngoma nyingi sana. Ujamaa ni DJ, ana vipaji vingi kweli kweli, huwezi amini ni DJ, lakini pia ni songwriter mzuri tu, lakini pia ni producer mzuri tu wa muziki. At the same time pia huwezi amini ni media personality. So yeye anacheza miguu yote kama Ronaldo vile. Ukija kulia anapiga, kushoto pia anapiga. Diamond bana ataperform kwenye utolewaji wa tuzo hizo siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Hatakuwa yeye mwenyewe, na STC kutoka South Africa pia atatumbuiza, bila kumsahau Khaligraph Jones OG atatumbuiza pia Odhe kutoka huko nchini Kenya. Yeye performance yake ataifanya kutoka huko nchini Kenya, huku WIZKID akiifanya kutoka huko Nigeria. Atahost pia namzungumzia DJ Khaled atahost kutoka huko nchini Marekani. So unaweza kuona kila kitu kitakuwa ni visual, kila kitu kitakujia visual. Hapa hakuna mambo ya kuonana. Hii yote ni kutokana na matatizo ya mlipuko huu au janga hili la corona ambalo linaikabili still up to now dunia yote, sio tu barani Afrika bali duniani kote. Ila mzigo nahisi ungekuja Tanzania huu kusingekuwa na mambo ya visual hapa. Hapa mzigo ungepigwa na audience wakawepo. Jamani, hivi kuna mtu ana mashaka na performance ya Diamond Platnumz? Huyu jamaa hanaga mambo ya visual, sijui ni visual performance, sijui inamkutanisha na mashabiki zake, huwa anaga hayo mambo. Yeye kila performance waga anaua.
Kila performance waga anafanya vizuri sana. Nadhani performance za nyuma zile za kwenye stage anazoonana mashabiki zake, I mean audience wanakuwepo, wanamfahamu vizuri, sio tu hapa East Africa bali bara zima la Africa wanamfahamu vizuri na wanaufahamu vizuri moto wake. Lakini ukija kwenye hizi visual performances au visual experience ambazo zimekwisha fanyika before, nadhani tumeona mabalaa ambayo aliyafanya kwenye ile siku ya Africa Day Benefit Concert. Nadhani performance yake ndio ilikuwa performance bora kabisa. Tena sio nadhani, kila mtu analifahamu hilo. Hata wa Nigeria pia walinyosha mikono wakasema kwamba performance ya nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka East Africa Diamond Platnumz ndiyo performance bora kwa siku hiyo, na imeingia kwenye nomination ya tuzo hizi za MTV Africa Music Awards maarufu kama MTV Mama. Bila shaka itachukua kwenye hicho kipengele. Kwenye ile siku ya Africa Day Benefit Concert alifanya ubunifu ambao wasanii wengine walishindwa kujiongeza kabisa. Yeye alifanyia nyumbani kwake kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, akaanzia chumbani mpaka akashuka chini na aliperform ule wimbo wa JJ. So kwenye hiyo visual performance Diamond Platnumz alimaliza kweli kweli, na kila mtu analifahamu hilo, hata kama wewe ni hater, ila kwenye hilo sidhani kama kuna mtu alikuwa na ubishi. Huwezi amini, Dazan alikuwa kipindi hicho mtangazaji wa Double XL ya Clouds FM, alishindwa kabisa kujizuia wakati kule ukitaja jina la Diamond ni dhambi. Lakini akasema hapana bana, jamaa bana alifanya maangamizi. So kwenye ile hakuna mtu ambaye alikuwa na mashaka naye, nadhani we pia unalifahamu hilo. Ikaja visual performance nyingine, ilikuwa ni visual experience ya Essence Festival of Culture Visual Experience. Diamond Platnumz akatumbuiza pia. Nakumbuka hii alitumbuiza ngoma kama mbili hivi. Alitumbuiza As Normal As Usual Jeje ni international hit, lakini pia akatumbuiza Yope Remix ambayo ameshirikishwa na Innoss'B. Ile akaifanyia sokoni. So huwa ni mbunifu kweli kweli. Ile akaamua kwenda sokoni, sio ndani tena, wala hakuamua kwenda sijui wapi wala wapi, sijui studio wala wapi, ile akaenda kuifanyia sokoni. Nadhani hili ni soko kama sio la Mwananyamala pale ni Bahati. Hata kama sio Mwananyamala basi litakuwa ni soko lingine kutoka hapa hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. So unaweza kuona ubunifu wake. Ile ya kwanza akaifanyia ndani kwake na watu wengi wakamsifia, alafu hii Essence Festival of Culture Visual Experience akaifanyia sokoni na kila mtu akaukubali mziki wake. So anamkubali sana kwenye hii kazi. Yeye anaga cha sijui hii ni real performance anakutana na audience, au hii ni visual performance ambayo ana perform visual. Yeye kila performance huwa anafanya maangamizi. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na doubts za hapa na pale juu ya uwezo wake. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba yeye mwenyewe ametujuza na kusema kwamba siku hiyo bana, itakuwa ni siku ya kihistoria na atafanya maangamizi ambayo watu wengi nadhani wanayatarajia kutoka kwake, cause ndiye fundi wa hizi kazi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost hiyo picha na kuandika ujumbe ufuatao: Yes, I will be performing live and I can't wait to make my continent proud with my iconic and historic performance. Jamani, anasema kwamba nita perform live kabisa siku hiyo, na jamani, nina hamu sana ya kulifanya bara langu lote la Afrika kujivunia kuwa na mimi kwa performance ya kihistoria ambayo nitaifanya, na itakuwa very iconic, itakuwa ni ya kitofauti kabisa na ya kipekee siku hiyo. So ametangaza balaa mapema kabisa, mkae mkijua. Akaweka hashtag MTV Mama, hashtag Uganda Februari 20 mwaka 2021, akawa tag MTV Base Africa. Tukio hilo litarushwa live kwenye television ya MTV, I mean MTV Base. So siku hiyo kaa chonjo kabisa, na litakujia saa 3 kamili majira ya hapa East Africa. Kaeni chonjo jamani, subscribe kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Middle Simba. Hivi kuna mtu bado hajasubscribe mpaka leo hii? Utapitwa na mengi wewe. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.